Mimi naitwa Dr. Ildefonse Alphonse, ni mzazi wa Ellen ambaye amekuwa best student. Mimi kama daktari na toka mtoto tumemwanza kumtrain, sisi tulikuwa tuna motivate kusoma science kama sisi wazazi wake. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, mama yake ni daktari bingwa tena radiologist. Lakini jitihada zetu zote ilikuwa kumtrain awe mwanafunzi bora katika mambo ya sayansi. Lakini kwa upande wa Premier, mimi nichukue kuwapa pongezi kwanza uongozi wa Premier School, kwa sababu tumeleta watoto hapa, wanawa motivate, wanaangalia mtoto anapenda nini, wanampa support kule kule anakopenda kusoma. Kuna mwingine anapenda art, wana motivate kwenye art. Na ukiangalia historia ya shule hii, yani it's a growing school, na wanatia moyo kwa sababu unamleta mtoto hapa, hawana nia ya kumchange tofauti na ulivyompanga wewe mwenyewe, na wanajaribu kuangalia mtoto anaweza kile ulichomwambia asome. Wakiona anaweza, wanampa support zaidi. Lakini kwa mwanzilishi wa shule mwenyewe, mimi nimpe moyo, anachofanya ni jambo jema katika dunia hii. Unaweza ukapata hela ukasema mimi nawekeza kwenye vitu vingine, ukanunua magari na nini, usiwekeze kwenye shule. Lakini anachofanya ina maana na support community ya Tanzania. Mimi also ni investor, mimi na hospitali na nini, na mimi ni mtumishi wa umma, lakini mimi naona anachofanya hata mimi ana impress na mimi kufungua mahospitali makubwa kama nilivyoanza sasa hizi. Mimi sina cha kusema zaidi ya kushukuru na kumwona mwanangu kama amefanya vizuri, na nahitaji asome sayansi zaidi. Yule toka naanza form 1, kama hata kuwa daktari tunataka awe pharmacist, na ndio lengo lake kubwa, na ndio maana unaona masomo yote ya sayansi kama yalivyo, amechukua zawadi peke yake. Na kwenye art nini anafanya, lakini sio vizuri sana kama kwa sababu haconcentrate sana. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunayo nafasi kuwajenga watoto wetu katika misimamo ambayo ni bora zaidi, na wakawa kama sisi. Malezi ni mazuri sana, kwa sababu akija likizo tunajaribu kumuobserve tabia zake na za wale walioko nyumbani. Unajua watoto wakija likizo wengi wanakimbilia simu, wanakimbilia kwenda kucheza. Yeye anapenda kukaa zaidi ndani. Hapendi, yani hii fence mnavyoiona hivi, as if yani imewafanya wapende kukaa ndani. Hata kwangu kuna fence, lakini akifika nyumbani jirani hajui hata kama mtoto alisharudi. Sasa sana anapenda kukaa ndani, namwandalia extra tuition, wanakuja walimu wanamfundisha, wakiondoka mpaka wanaambia wewe mtoto bwana anakosoma huko kuzuri sana. Kwa hiyo ina maana shule hii malezi the best. Sio shule mbaya, ni the best school. Na nategemea hiyo 1 ya 7 kama anayoitaka yeye, yeye anataka 1 ya 7 aipate kama ilivyo. Nitashukuru Mungu ikiwa hivyo.